Katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, hekaheka za makada wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaosaka ubunge na udiwani zimefikia kilele cha mbinu na mikakati ya kila aina. Zoezi la kujitambulisha kwa wajumbe na kuomba kura za maoni limegeuka uwanja wa mbwembwe, unyenyekevu wa hali ya juu na wakati mwingine vituko vya kuchekesha. Baadhi ya maeneo wagombea wameonekana wakipiga magoti mbele ya wajumbe wa chama wakionyesha unyenyekevu wa kiwango cha juu huku wakisisitiza ahadi za maendeleo. Hali hii imezua mijadala mitandaoni na miongoni mwa wananchi, wengi wakijiuliza kama ni ishara ya dhamira ya dhati au mkakati wa muda mfupi wa kisiasa. Si unyenyekevu pekee unaonekana, bali pia mbwembwe za kipekee. Wapo makada waliodiriki kuwasalimu wajumbe kwa namna za kipekee yao, huku wengine wakifanya vituko vya aina mbalimbali ili kufurahisha hadhira na kushawishi kupata kura. Katika maeneo mengine ya usafiri wa magari ya kifahari kuanzia Land Cruiser hadi magari ya kawaida kama IST umeonekana ukiwavutia macho wananchi, kila mmoja akijaribu kuonesha ukubwa wa uwezo wake wa kiuchumi ama ushawishi. Wagombea pia hawajaacha nyuma wananchi wa kawaida. Wengine wameamua kufukua makaburi ya changamoto kwa kuorodhesha matatizo yote yanayowakabili wakazi wa maeneo husika, kuanzia barabara mbovu, ukosefu wa maji safi, changamoto za afya na elimu, hadi matatizo ya kilimo na masoko. Kila mgombea ameahidi kuwa kiungo muhimu cha kusukuma maendeleo hayo kipindi atakapopata nafasi ya udiwani au bunge. Hata hivyo, swali linalobaki akilini mwa wengi ni kama mbinu hizi za unyenyekevu wa kupindukia, mbwembwe za kifahari, ahadi zinazotolewa kwa shauku zitatosha kuwafikisha wagombea hawa kwenye malengo yao ya kushinda nafasi wanazozisaka. Kwa sasa macho na masikio yako yaweke hapa Mwananchi na majukwaa yetu ya mitandao ya kijamii itakayoendelea kukuletea mchanganyiko wa hadithi, mbinu na matukio kutoka kila pembe ya nchi ndani ya saa 24. Endelea kusalia nasi.